Hiyo imemshinda hiyo.
Asante sana Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4, tunakupenda sana, niruhusu tuseme JK. Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, mbunge, waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo, mawaziri, wabunge wengine mlioko humu ndani, ma CEO na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Dr. Kedmon Mapana, ni katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini na mimi nichukue muda huu au wasaa huu kujitambulisha kwenu, walio wengi bado hawajanifahamu, maana hatujawafikia bado. Ni mwezi wangu wa tatu sasa tangia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aniteue kuwa katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa kuzingatia hilo na kwa kuheshimu hilo, nami najivunia kufanya kazi kwa karibu sana na wasanii wote nchini Tanzania. Baraza la Sanaa la Taifa ni baraza lenu, karibuni sana. Usisubiri mpaka pale unapokuwa umeingia kwenye migogoro ya kimikataba, unasubiri pale wimbo wako umeleta matata kidogo, unakimbilia BASATA. Lakini BASATA sisi ni walezi wa wasanii wote nchini Tanzania. Karibuni sana tufanye kazi kwa pamoja, na usisubiri kuangalia BASATA itafanya nini, lakini wewe jiulize pia kwamba unatoa mchango gani kwa ajili ya maendeleo ya sanaa nchini Tanzania. Sanaa kama mnavyojua inaajiri vijana wengi sana, na sisi kama baraza tuko tayari kuwasapoti muweze kufanya kazi vizuri. Mimi nimpongeze Ommy Dimpoz kwa albamu yake nzuri, lakini pia kwa kuwa mbunifu wa hali ya juu. Basi bila kupoteza muda, najua tuna mgeni wetu rasmi atazungumza, lakini nichukue nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wangu wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa azungumze kidogo, naye atamkaribisha Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 JK. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Karibisha sana katika siku ya leo, siku muhimu ya kijana wako miongoni mwa vijana wengi, Bwana Ommy Dimpoz. Siku ya leo ni muhimu kwa sababu wewe kuipa umuhimu. Uwepo wako katika siku ya leo imeifanya siku hii kuwa muhimu zaidi. Lakini sisi tunaamini kwamba siku ya leo si siku ya maneno mengi. Maneno mengi na ujumbe utatoka kutoka kwako kama mgeni rasmi. Lakini lazima nikiri na kutambua kwamba sekta ya sanaa ndio sekta inayoongoza nchini katika ukuaji kwa asilimia 19 kwa mwaka uliopita, ikifuatiwa na sekta nyingine kwa asilimia 10. Lakini mafanikio haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama viongozi kwenye sekta hii lazima tukushukuru sana wewe ukiwa rais wa serikali ya awamu ya 4, ndio ulisababisha mafanikio makubwa ambayo leo serikali ya awamu ya 6 inajivunia. Kwa hiyo niwaombe wadau katika sekta ya sanaa tumpigie makofi mengi sana rais wetu wa serikali ya awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa kufanikisha sekta hii kutoa ajira nyingi. Na sisi tunakiri, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba sekta yetu haina changamoto.
Changamoto kubwa tulionayo, muda ni mdogo kweli wa kufurahia.
Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, Dr. Mapana, Mheshimiwa mabalozi, Mheshimiwa wabunge, mbona mbunge wa Muheza tu, mwingine nani mbunge hapa? Mzee wa vurugu yupo? Siku moja nimesoma post yake kwenye gazeti akasema watu maarufu nchini ni yeye na mimi tu. Mimi sio maarufu kushinda wewe Sugu. Mgeni wetu, mwenyeji wetu aliyetualika Ommy Dimpoz, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kunialika kuja kushuhudia